Yes, naongea na wewe ambaye umekuwa ukipitia changamoto ya hepatitis. Kuna baadhi ya dalili umeweza kuziona na inawezekana umepima umegundulika una changamoto ya homa ya ini ndani ya miaka 2 iliyopita au ndani ya mwaka mmoja uliopita au ndani ya miezi 4 ya mwaka huu ulioingia. Sasa kumbuka, homa ya ini ni ugonjwa ambao hauonyeshi dalili kwa haraka zaidi, bali unakuja kuonyesha dalili pale ambapo utafikia zile hatua mbaya. Tunasema kuna stage 4 ambazo hizi stage zinaanza kuonyesha matokeo kuanzia zinaanza kuonyesha zile dalili kuanzia stage ya tatu. Lakini na stage ya pili kwa ambayo utakuwa unasikia dalili. Stage ya pili utaanza kusikia dalili zifuatazo: maumivu upande wa kulia kwa chini ya mbavu, lakini wakati mwingine unakosa usingizi, lakini wakati mwingine unakosa hamu ya chakula, wakati mwingine unajihisi kama vile mwili umechoka sana, wakati mwingine unakosa uwezo wa kufikiri vizuri. Hayo ni matokeo ya chache sana ambayo yanaonekana kwa uchache mno, na mtu ili aweze kuyagundua ni mpaka awe makini sana. Niko hapo kuambia kwamba kama una miaka 2 nyuma umegundua changamoto ya hepatitis na bado hujaangalia kitu kinachoitwa viral load, hujaenda kugundua au hujaenda kuchunguza, hujaenda kupima idadi ya wale virusi wako wangapi, karibu sana nikusaidie ndani ya miezi 3 uweze kupona changamoto ya homa ya ini. Unaiponya vipi? Tunakupatia virutubisho ambavyo vitaenda kupandisha kinga yako ya mwili iwe na nguvu kuliko wale virusi, na virusi navyo vitazidiwa kulingana na kinga yako itakavyokuwa na nguvu ya kupambana. Karibu sana nikusaidie.